Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein amesisitiza haja ya kuendelea kudumishwa amani na utulivu, kwani ndio misingi ya maendeleo nchini. Omar Ahmed Mcheju na ufafanuzi zaidi.
Mama Mwanamwema Shein ameyasema hayo katika ukumbi wa nyumba za wazee Sebleni mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa mikoa ya Unguja, wa majimbo na viti maalum, ikiwa ni pamoja na kuwapongeza kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Katika maelezo yake, Mama Shein ambaye pia ni mlezi wa umoja wa wake wa viongozi amewataka viongozi hao kuendelea kuielimisha jamii wakiwemo watoto na vijana juu ya umuhimu wa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjaji wa sheria sambamba na kuienzi amani iliyopo.
Waheshimiwa viongozi, kutokana na nyadhifa zetu tukumbuke kwamba tuna jukumu muhimu la kusimamia malezi katika jamii na hasa vijana na watoto wetu. Kwa hivyo tuendelee kuwaelimisha watoto na vijana wetu juu ya umuhimu wa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kusababisha uvunjaji wa sheria na waenzi amani tulionayo.
Mama Shein amewataka viongozi hao kudhamiria katika kuzuia vitendo vya udhalilishaji kwa kuelimishana na kuwakanya wa vijana na watoto badala ya kungojea mpaka litokee jambo ambalo linaleta madhara makubwa baadaye. Amesema kuwa miongoni mwa changamoto zinazoikabili jamii kwa hivi sasa ni kukithiri kwa vitendo vya udhalilishaji na kusisitiza kuwa taarifa za kushamiri kwa vitendo vya aina hiyo havitoi taswira nzuri katika jamii, hivyo lazima mashirikiano ya pamoja yawepo katika kuvikomesha vitendo hivi vya aibu ambavyo ni kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, malezi na utamaduni wa Wazanzibari. Sambamba na hayo, Mama Shein amesema kuwa kwa vile uchaguzi mkuu umekwisha na serikali iliyochaguliwa na wananchi kwa mujibu wa katiba imeshaingia madarakani, na kilichobakia ni kuungana na kushikamana katika kuwatumikia wananchi na kuwaondolea changamoto zinazowakabili.
Zaidi. Kwa vile uchaguzi mkuu umekwisha na serikali iliyochaguliwa na wananchi kwa mujibu wa katiba imeshaingia madarakani, sasa tuungane na tushikamane katika kuwatumikia wananchi na kuondolea changamoto zinazowakabili. Pongezi zangu za dhati nazitoa kwa kina mama wote ambao mmepata nafasi za kuchaguliwa au kuteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika serikali au baraza la wawakilishi. Naamini mtadhihirisha uwezo wenu na kuwa mfano wa uongozi bora kwa kila mmoja wenu. Hongereni sana.
Naye Mama Asha Balozi, mke wa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa wake wa viongozi, amewaeleza wajumbe hao umuhimu wa umoja huo sambamba na malengo na madhumuni yake katika kusaidia jamii, kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na kuiletea nchi maendeleo. Mapema Mama Fatma Karume ameeleza haja kwa viongozi hao wa majimbo kufanya vikao na mikutano na wananchi wao ili kujua changamoto zinazowakabili sambamba na azma ya kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Na wawakilishi hao waliahidi kutoa ushirikiano wao mkubwa katika kuhakikisha umoja huo wake wa viongozi unaimarika, huku wakiahidi kutoa michango yao mbalimbali ya hali na mali kwa umoja huo ambayo hatimaye hurudi katika majimbo yao. Akitoa neno la shukrani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametoa pongezi kwa viongozi na wajumbe wote wa umoja huo na kueleza kuwa kazi kubwa walioifanya tokea mwaka 2010 ni ya kupongezwa na kuungwa mkono, na kuahidi kuwa wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi wako pamoja nao.
Lakini tunakushukuruni sana kwa kuja kutuelimisha juu ya kazi hiyo ambayo ya kututembelea kwenye majimbo yetu na kuja kuhamasisha wananchi wetu katika majimbo yetu ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Mimi ni shahidi wa kazi nzuri mmeifanya, na sina shaka yoyote katika kipindi kinachokuja mtazidi kufanya kazi hiyo kwa nguvu zenu zote.
Nikiripoti kutoka nyumba za wazee Sebleni, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.